Makundi misimu yote hii miwili Yanga anafuzu makundi kupitia Sudani kwenye vita. Simba ushawahi kuona akacheza na timu na vita ije icheze Dar es Salaam hapa mechi zote mbili? Simba msimu wa kwanza 18 19 tunakutana mechi ya kwanza tunacheza na Mbabane Swallows ya Swaziland, wanakufa chuma 4-1 hapa, wanakwenda tunawapiga chuma 4. Tunakutana na Nkana. Nkana anapigwa chuma ngapi? Anatutangulia 2-1. Anakuja hapa anatangulia goli moja, tunawapiga 3-1. Simba anafuzu. Umeelewa? Msimu uliofuata wa msimu wa 21 22 Simba bora. Simba anaanzia Nigeria. Tunacheza na Plateau ya Nigeria. Tunawafunga 1-0 kwao. Tunakuja hapa tunatoa sare bila bila. Si umeelewa? Simba anatoka hapo anaenda awamu ya pili anaenda kukutana kina Chikwende Platinum ya Zimbabwe. Tunafungwa 1-0, tunakuja hapa tunashinda 4. Wewe leo unasema goli moja. Sasa ile 4 waliofungwa kina Chikwende ile ilikuwa shirikisho.
Ile ilikuwa
Vichwa vyao vidogo.
Subiri basi nakuja tena. Ujue umeona hapa? Umeona hapa? Kaja kuleta historia za nyuma, alisema kipindi nilivyomuuliza mimi swali, mkaondoa maiki mkapeleka upande wa pili. Akasemaje? Hatuongei za nyuma, tunaongea wakati huu. Si ushaelewa? Yeye anakuja akaja kuleta paka neno moja kusema Simba kacheza finali. Simba kacheza finali mashindano gani? Sawa, kwanza tuulizane na wewe na akili timamu. Simba finali kacheza mashindano gani? Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza finali Yanga peke yake. Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza Yanga peke yake.
Na hii 1993 Simba wanaocheza
Kombe la shirikisho, ukizungumza fainali kombe la shirikisho, maana yake ni muungano wa makombe mawili. Kombe la Kafu na kombe la washindi. Sasa muungano Simba kacheza fainali lini? Kaileta historia hapo. Alafu akaja kuleta historia anasemaje tusiongelee miaka ya nyuma, tuongelee miaka hii. Yanga akamfunga nani? Bingwa namba moja lini? Sawa.
Namba moja
Kama yeye aliongelea hii ya fainali. Sasa mimi namwambia National alifungwa hapa na Yanga. Ndio namba moja tokea kipindi hicho, National namba moja mpaka leo.
National
Namba moja tokea kipindi hicho mpaka leo.
alifungwa
Kashafungwa na Yanga karibuni mara mbili au mara tatu hapa.
hapa.
Anafungwa na Nadili Arubu Cannavaro. Anafungwa na Mrisho Alfani Ngasa, anafungwa na Emmanuel Okwi. Yanga anaendelea kutolewa kwa matuta. Sawa, hizo ndio historia za Yanga, na akizungumza historia ya Yanga kone kombe hili.
Bwana ametaja wachezaji watatu, zilikuwa goli ngapi?
Subiri kwa. Subiri basi. Nakuambia mara mbili tulio, subiri kwa.
Goli ni 1-0, kafunga Cannavaro kwa kichwa, Emmanuel Okwi kaifunga lini?
Subiri basi. Subiri basi. Misimu mitatu hiyo. Misimu mitatu nakukumbusha. Msimu wa kwanza anawafunga Cannavaro hapa. Na kule tunakwenda na kwa goli moja moja. Tunaenda kwenye matuta. Sawa? Matuta tuta la mwisho si anakosa banuzi. Anakumbuka kwanza muulize.
Unakumbuka ya Banuzi?
Goli lingine anafunga Mrisho Alfani Ngasa hapa 1-1, kwa sisi tunaenda kufungwa 2-1. National anakufa hapa na Kevin Yondani anatia mguu, mchezaji wa National anatia kichwa. Sawa? Hapa alikufa moja, kule Yanga akafa mbili. Haya, bingwa gani afungwe na Yanga anataka yeye? Ukisema historia ya kimataifa, Yanga ndio mwenye historia nchi hii. Kacheza fainali kombe la shirikisho, hakuna mtu yoyote yule. Na ukisema nusu fainali kwenda fainali, kombe la shirikisho, Yanga ndio mwenye historia, akampiga Marumo hapa chuma mbili, kaenda kumpiga South Africa chuma mbili. Wewe unaongea nini? Unaongea kitu gani cha kuwatisha Yanga? Ukiongea goli moja hiyo, hata marudio ya Yanga hujayaweka. Haya, goli moja umemfunga South Africa, hata marudio ya Yanga hujayaweka. Yaani wewe unacheza marudio. Ukitaka watu wa Yanga wanyamaze, chukua kombe lete hapa. Na pili, sisi tunaongea, wenyewe watu wa Simba jasi kwa mnasikiliza. Wanapiga kelele, wanalia, wanamlaumu Ahoua. Walikuwa watu wa Yanga.
Kwamba Simba tunamwogopa. For this time tunamwambia bwana, unacheza shirikisho, achana cheza na watoto wenzio. Sisi huku tumetoka kwenye hatua za wanaume. Tulikuwa tunapambana kiume, vita imetushinda, tunarudi kujipanga.
Kaondoka na alama tatu hapa.
Si ndio? Anazungumza kumfunga National kashapigwa hapa. Goli anapiga na Dili Arubu Cannavaro huku. Sawa? National anakufa hapa, goli anafunga Mshongasa Kusini. Labda mpira bado hajapenda. Au National ngapi? Naambia National ngapi? Kwa hiyo JB akae vizuri kwa kuongea. Nimekuambiaje? Rekodi ya kutoka robo finali kwenda nusu finali ndani ya ardhi ya Tanzania anayo Yanga peke yake. Nusu finali kwenda finali, Yanga akampiga Marumo nje ndani. Hapa chuma mbili, South Africa chuma mbili.
Shirikisho
Rekodi ya robo finali kwenda nusu finali. Simba hana rekodi.
Rekodi ya?
Hana. Simba anaenda kupigwa kwa chuma nne, anakuja hapa anashinda moja anaondoka. Kwa hiyo hata hii kushinda moja hapa sio shida. Unaweza kusikia ukaenda kupiga chuma nne. Simba hajawahi kumtoa mtu kaanza nyumbani kwenda kushinda ugenini. Katika hatua robo finali kwenda nusu finali. Kama ipo jibia niambie mimi nahamia Simba.
Nasemaje?
Kama ipo Simba ana historia kumtoa mtu robo finali kwenda nusu finali. Kaanza Benjamin William Mkapa kaenda nje ya nchi. Mimi natoka.
Hivi unasikia maneno ya Nasoro?
Mwaka 93 nusu finali, umeelewa? Nusu finali tulianza hapa na Club Sports ya Vyakao. Alichezea chuma ngapi hapo? Chuma 3-1 hapa, kipa Kankawemba. Anakuja kukutana na Simba, Kankawemba hajafungwa goli hata hili. Anakuja kufungwa hapa goli 3. Tunakwenda kwao tunatoa sare ya bila bila, Simba anakwenda finali. Finali tunaanzia away na Stella.
Stella Lu.
Umeelewa? Tunatoa sare ya bila bila, tunakuja hapa ndo tunafungwa goli 2-2 finali. Sasa wanataka rekodi
tu. Inawezekana ameuliza swali sio sehemu yake.
Yanga amemfunga nani?
Ndio maana nataka nikwambie, ameuliza swali sio sehemu Hao watu wanaowataja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
yake.
Nikamwambia umekuja nitakupa.
Sasa Data ni Yanga alishinda au Yanga alitoa sare?
ngoja kwanza. Yanga alishinda, alitolewa kwa figisu.
Ebo.
Umenielewa? Ngoja, ni mipango, ngoja taratibu kwanza, twende taratibu. Umenielewa? Ndio maana tunachokuja tunazungumza, kila mtu aliona wazi kwamba lile goli Yanga alipata. Mwisho wa siku refari akafanya maamuzi yake sio sahihi kwamba kukataa goli la nini? La Yanga.
Lakini
Sasa ndio maana tunaenda taratibu. Mmesikia mwandishi? Kitu tunaenda kwa data. Haya, ngoja taratibu, taratibu.
Ngoja kwanza hapo hapo, subiri basi, subiri.
Taratibu.
Hapo hapo. Tunachohitaji tuzungumze vitu clear data. No data, no right to speak. Si umeelewa eh? Hatuhitaji kuonewa. Simba alionewa. Nani asiyejua kwamba Simba alionewa na nani na Orlando Pirates? Anapenda hajakutana naye.
Sikiliza.
Si umekutana na Mamelodi?
Sikiliza.
Hivi Yanga angekuwa ameshinda goli moja kula umetoa sare usingeenda wewe nusu.
Ngoja, ngoja. Blaza, blaza. Ngoja, ngoja.
Ah, vipi hawa?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Naomba tulia, tulia, tulia. Tulia. Umeleta dozi, utatibiwa, utaondoka hivyo. Vizuri.
Una dozi ya kunipa wewe.
Ngoja nikwambie. Anavyomzungumzia Mamelodi Sundowns. Sisi tunatolewa, nani asiyejua kwamba sisi tumetolewa kwa figisu? Rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, anasema lile goli lilikuwa halali la Yanga. Umenielewa? Sisi hatukumpiga. Tunacheza naye hapa Benjamin Mkapa, tunatoka naye sare, tunaenda kwao kule tunapiga goli moja la Stephane Aziz Ki, na mwisho wa siku Viala refa na goli tu. Inawezekana ameuliza swali sio sehemu yake.
Yanga amemfunga nani?
Ndio maana nataka nikwambie, ameuliza swali sio sehemu Hao watu wanaowataja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
yake.